Tuko Malindi na katika Malindi mnasikianga kitumbua imeingia mchanga. Hamjui kitumbua ni nini? Basi kitumbua ndio hii. Kitumbua si mandazi, hii ndio kitumbua. Kitumbua jameni, wacha niume muone. Ndani inakaa hivyo. So leo niko Malindi, nitawaletea story nyingi za Malindi. Chai ni thiki kabisa. Chai ni mwecheche. Hii nayo inaitwa mbajia. Lakini kwetu tukisema mbajia, si tunaletewa vitu zingine. Tunaletewa viazi zimeslashiwa. Sasa hii ni mbajia. Hii nayo ni mahamri. Hizi ni viazi karai. Yeah, this is Malindi town early morning. Tukutuku na pikipiki kama kawaida ya pwani ziko mob kabisa. Angalia hiyo nywele, naona hiyo nywele hiyo. Hizo ni swaga za huku Malindi.
Yeah.
Naona venye anaingia sasa. Hii inaenda, hii ni ya town tu, ni ya hii barabara tuko nayo.
Hii ni ya town. Ina connect hizo main.
Okay. Okay. Na tunaenda kwa lami ama ni ya mchanga? Eh? Mpaka huko Chakama. Oh. Huku ni Kilifi town. Kilifi County. Guys, tuko Kilifi town, county kutoka Kilifi mpaka hapa ni mbali kweli. Kwa Kilifi nafikiri ile population kubwa sana iko Malindi. Na ndio hii Malindi sasa. Kibiribiri. Pikipiki ndio mingi kuliko watu. Enda hivi.
Sasa tulikuwa na sema Alaska.
Ne, ndio hii tu, si tumetokea tu tumerudi hapo kwa hoteli. Tumerudi hapo kwa hoteli mahali tulikuwa. Kwa hivyo alikuwa anasema ni straight, alikuwa right. Okay. Kumboga ni asubuhi asubuhi, sio jioni kama bara.
The outskirts of Malindi. Very beautiful sceneries out here. Massive constructions going on. Kwa barabara ndio iko na potholes mingi sana, but ukiangalia the sceneries here ni ya kuvutia bwana. This is nice. Check out this vegetation. Inakaa ngano hii, but ni nyasi. And then angalia hii miti, kunakaa huku kama Kikuyu, kama Murang'a. Hizo ni Casuarina ama ni mbao za pinewood. Hata zingine ziko. This is Malindi for your information. Barabara tu kidogo ndio inachoma, but iko afadhali kuliko tukiwa kwa mchanga. Tunaelekea mahali kunaitwa Chakama. Ukifika Chakama nitakushow Chakama na ni nini iko Chakama ambayo imetutoa all the way from Nairobi to Chakama. Yes, stay put. Stay put nawaletea. Hapa kuna sehemu inaitwa Canada Gomoka. This is how the place looks. It's getting greener as we enter interior. Minazi kama kawa, alama ya pwani. Ndio ujue tuko pwani ukiona mnazi na ashok. Potholes zinaendelea kupungua as we go inside. Mere Social Hall. Huku watu wanafunika potholes na mchanga.
Miti ya maembe
Maembe ndio mingi huku, maembe na korosho.
na korosho,
Maembe na mikorosho ya.
na ukumbuke tutafute seedling.
Seedlings lazima tutafute nursery tununue korosho tukapande na huko kwetu, hata ni huko pia ni pwani. Potholes ndio unaweza kuacha taya yako hapa. Unaona? Tunaenda mahali kunaitwa Chakama, na hiyo Chakama itakuwa karibu na Shakahola. So let's The journey together. Together. Huko watu bado wanavuna mahindi. Pia ni kuingia vijijini huko.
Imenyesha.
Kuna lami zinaingia vijijini mzuri kabisa huko. Umeendelea, sio vile watu wanadhania wakiwa mbali. Naweza fikiria huko ni kama Homa Bay, vumbi ni kama Homa Bay, huko kuko afadhali kidogo. Huko ndio kwa kina Mama Kiuno Aisha Jumwa mwenye amedefect juzi akaingia Wiper,
Miti mingi.
anapumua fire, haikuona Duale na Kasongo. Sahii anasema one term. Huko ndio kwake huko sasa.
Pembe.
Ni ka small market ka huku mitaani huku vijijini huku.
Maembe I think inakuwa sana. Juu ni mingi.
Ni mahindi. Hii ni ya maji ama ni mvua?
Mvua.
Ya mvua? Ala, na iko green poa sana.
Kulinyesha kwani karibu.
Na ndengu ndio hiyo, ndengu. Huku unajua ni pwani, huku kunanyesha mvua ile conventional kutoka hapa kwa bahari mara kwa mara. Hapo kunaitwa Malindi Gold Gardens gated community. Ala, huko kuna plots bana. Plots for sale. Wasapere watasema plots maguta maguta. Na hapa mbele kuna kamlima na kuna forest. Let me show you tukifika hapo.
Hii ndio nyumba
Nataka kuonyesha nyumba ya Aisha Jumwa. Ndio gani?
utaiona na hapo. Hii ni project yake ya
Ni project ya?
kuku.
O ya kuku yake. Wow, kumbe amefanya maneno.
Nyumba yake ni imespiga spiga na hapo ndani.
Oh, nyumba ya Aisha Jumwa ndio hiyo hapo. Okay.
Kama hapo mbele utaiona pia.
Kumbe nilikuwa in spirit nikisema huko ni kwa kina Aisha Jumwa. Naitwa Aisha Jumwa Katana.
Sasa hapa mbele utaiona.
Aha. Wow. Kwa mama Kiuno ndio huko sasa. Uwe, ni bungalow. By the way, niliona kwa news hii nyumba. Niliona kwa news juzi walikuwa wameleta kwa news. Oh. Wow, that's a...
Na kuna maji mingi.
Huko ndio kwa Aisha Jumwa. Ndio maana watu wanacheka Sifuna na kale kanyumba kake ka ushago, kumbe huko ushago watu wamejenga bungalow. Kwa ni kwa Aisha Jumwa. Acha nisimame sana juu ya security reasons. Naweza tumiwa goons. Saa hiyo unajua juu ametoka kwa serikali bwana. Ukionekana una angalia angalia hapo utasemekana wewe ni goon na unatumiwa goons. Wanakugunize. Na huku nimeona ng'ombe mingi ni nyeusi, mbuzi ni nyeusi. Umeona hivyo? Umeona tumbuzi tweusi?
Alafu ni konda, si kama ya kwetu.
Na huku kuna majani kabisa lakini zimekonda.
Konda, eh.
Maybe zipewi dawa vizuri hizo vitu kama hizo. Juu tumbuzi ni tudogo.
Na kwetu ni nono.
Unajua huko tumezoea mbuzi za white. Huko tumbuzi ni black na ni tudogo. Tudogo. Aka ni ka market kengine haka kanaitwa Kakuyuni.
Hiyo ni pump.
Naiona. Naiona tu kwa pale. Some market.
That's
Hapa Tourist wamefanya stopover.
Sana.
Hawa wanaenda wapi? Kuna game hapa, game reserve.
Siku Tsavo East iko
Oh, Tsavo East iko hapa mbele. Oh, hii njia ndio naambia hii unaweza kupitia Tsavo East ndani utokee Voi. Na iko na lami mpaka Voi.
kwa hiyo national park ndio
Ndani ndio hakuna lami.
ndani ya park.
Ha? Kwa paka kuna lami ndani.
Ndani ya park ndo hakuna.
Oh, lakini kikawaida paka ni kama haziruhusiwi kuwekwa lami. Natakanga kuweka hii barabara ya murram tu. Kama kuna sheria sort of ya usiwekee wanyama lami ndio disturb their flow. Kunaitwa Kakuyuni na sio ile ya Kathiani, Kakuyuni. Na sio ile ya kina Francis Ndenja, huku ni pwani, huku ni Malindi. Wow.
Mbona iko na jina ya Kikamba kama?
Hapa hawa ni Wagiriama, Wagiriama na Wakamba. Hawa ni Wagiriama ama ni Wachonyi?
Ndio.
Giriama, Giriama na Wakamba ni hivyo.
Kwa Wagiriama
Ukisikia Katana, Mkamba, Ngala, Mkamba. Chalo tu ndio wanaweka ara, wanaweka Charo. Hawa ni Wakamba tu walisahaulika huku. Wakamba wakiingia bara. Walisahaulika huku.
juu ya miti mingi hivi kweli mtu anaweza kosa.
Wow, hii ni forest. Waambie huku kunakaa kama Central. Kunakaa kama huko Central by the way. Acha niwaonyeshe forest tukifika hapo vizuri.
Sina stress yake kuona hii video ya
Tunapanda mlima. Tunapanda mlima, ndio nasikia hata gari imeanza kucomplain mlima. But we haki ya nani?
sahii ataona vizuri.
Sema potholes tu ndio put off. Sasa naona forest ndio hii. Miti yote inamea. Na sasa huku ni pwani.
Utaongea na mamangu
Huku ni Kilifi County. Tumetoka Kwale County, tukacross Kilifi County. Actually tulipitia kutoka Kilibasi, tulipitia Mariakani, tukakuja Kaloleni, tukaja kutokea Kilifi. So unaona forest kuna baridi. Huwezi jua hata kama ni pwani, kuna baridi kabisa, hata unasikia ka baridi yenye wacha breeze ya bahari hii ni baridi kama ile ya Central huko Thika. Na sio Thika, huko Murang'a, Kangema huko, ama Nyeri na huko Mukurweini,
Jamii ya
ama hata Embu ama Meru.
hiyo jamii
Potholes ndio ziko mingi. Hii unaweza kuacha taya hapa kwa barabara. Lakini kuna maendeleo. Water project kama ni concrete bridge. The machines cheki forest bwana. Hii inakaa hata ni natural forest sasa ni indigenous. Wow, wow, guys. Alafu unaona stima hapa kwa wingi. Hizi line zote hizi sijui zinaenda wapi. Inaonekana kama kuna major project hapa ama substation. Ah, yeah. Nimeona zile main lines by the way. Zile main lines sijui zinatoka wapi zikielekea wapi. I will inquire and let you know. Tunaelekea Chakama. Chakama iko karibu na Shakahola. So tulieni tu hivyo ni washo. Leo nitawaonyesha huku ni Kilifi, nitawaonyesha mambo na Kilifi. Shomani Girls, Shomani Girls. Kuna shule moja hapo kubwa sana. Kwa nafikiria ni college ama university, but it's a girls school. Siku hizi bado zinaitwa girls, ha? Ama boys high school. Kuna sahii kuna senior secondary school, kuna junior secondary school, the new syllabus which is more confused
Huko sahii kidogo ni dry.
like Kasongo government.
Eh? Lakini hazifanani na hizi.
Hii ni forest na kuna wanyama, ni reserve. Inaitwa aje hii?
Arabuko.
Eh?
Arabuko.
Arabuko. Arabuko. Na kuna mradi wa maji. Hiyo fence, hiyo ni electric fence. Hiyo inawekeangwa wanyama sana sana. Na hii kweli iko na stima? Hii ni kama ina stima.
Iko na stima hiyo.
Oh, iko na stima, nimeona nini zake pale.
Kwa naona zile plain plain ya hiyo KK hivyo inamaanisha kuna wanyama hapo, sana sana elephants. Huenda tukaona elephant moja tu hapa karibu on our way. Barabara si mbaya hapa, potholes ziko lakini zimepungua, si mingi kama na huko nyuma. So kwanza ukidrive hapo kwake hapo, achana na mambo ya forest, nao ndio hiyo, na huko ni pwani. Watu wanafikirianga pwani ni mahali kumekauka, ni desert, but if you happen to visit, you prove yourself wrong. So this is how things are. I'm taking you one on one, pamoja kwa moja mpaka Chakama, ndio kaone ni nini kinatupeleka Chakama. You might guess, but I'll show you. Sitakwambia nini tunaenda kuona huko, but let us get there, then I will now tell you more. So keep it here.
Kuna bangu.
See, banduke hapa kuna kuchoma mahindi kama ile ya kiboko. Nakumbuka ile ya kiboko. We
Naza.
Ah, tungenunua.
kisimama kuna okay,
Unataka sahi?
Eh, tununue tukule. Mi nataka chakuja.
kuna watu wa kiboko ukisimama kidogo wanakuwekanga kwa mapua. Ai, chukua hii, chukua hii. Kuna hiyo ya mahindi.
Rona halwa.
Aha. We, inatoa moshi. Ai, mimi nataka hiyo inatoa moshi hiyo. Hebu dada,
Hata zake ni ngapi?
Ni tatu.
Tatu.
dada huyo katikati, hebu karibisha hiyo, nataka hiyo inatoa moshi hiyo. Wewe, nataka karibia huko.
Huyu anataka
Ana
Nataka hiyo inatoa moshi.
Hivi?
mambo mazo. Unahangaika
Ay, moja naona inatoa moshi kweli kweli.
Una. Bana kwa
Moto kabisa.
Mm.
Ah, hii sawa.
ni richa.
Iko chonjo. Kwa hiyo, inanichoma.
Zakira na gari haha samba ye.
ati lini?
Eh. Oranda mazishini ambaye.
Ikara mase.
Chukulia huyu naye pia apate kitu.
Na sasa nitalipa na
Eh?
Na wewe anti? Aja kama mama ngapi?
Ah, utalipa moja tu. Tutalipa moja mgawe, si ndio?
Sawa.
Na simu, si ndio?
Sawa.
si moto za unataka moto.
Kwa sawa dada. Ni aje? Wewe umemaliza shule kweli?
Bado.
Unasoma?
Mm.
Huyu ni mama?
Mm-mm.
Eh?
Dada.
Ni dada. Unakuja kusaidia dada yako kazi.
Naam.
Naona mahali pesa inatoka.
Sawa.
Eh?
Mm.
Chakula. Naona toa moshi kabisa.
Chukua hizi moto. Pia Yusuf pia.
Ehe.
Alafu
I love that. Okay. Jikazeni.
angalia
Nikira mazo nikitwa
Chengo ni Mkamba, imebakia tu C, C ndio imetoka.
tanya mahima na mai.
Itoke kuingie K.
Ben kalale. Namche muho mwenye.
Okay, sawa. Mahindi kwa poa eh?
Haya.
sana, alafu ni tamu.
Kwa chonjo. Cha tujibambe. Afadhali hii iko na at least a bit of cleanliness kuliko ile ya kuchoma.
Ah ah, iko na taa, ni hata ni tasty.
Yaani nasema hii unaona venye ile unaletewa kwa mapua imechomwa, imeshikwa shikwa hiyo mikono, saa ingine imeshika makamasi.
Sio ile unaletewa kwa mapua. Umeenda kukojoa.
Kuna kazini wangu nasi, ukienda na yeye haweta kula kitu kwa barabara.
Nani?
Kazini wangu anakuanga nasi msichana, ukienda naye hutakula kitu kwa barabara, anakudiscourage kabisa. Ukigusa yeye anakuambia wewe, unajua huyu mtu alikuwa ameshika nini na hiyo mikono yake, usinunue, usinunue.
Hizi ni poa kwa biashara.
We, nini hapa naona kuna ama ni bahari hii?
Mto.
Haya.
Oh, ni mto. Huu ni mto Sabaki. Ni Sabaki ama ni Galana? Ama huku ndio inaitwa Sabaki.
Sabaki bado ni sawa ni galana.
Inakuja kumwaga maji huku. Inakaa kama bahari yenyewe. Wow, beautiful scenery. Sasa nini? Bridge, tutafuka.
Bridge kwa nyuma. Na kuna ingine huko mbele.
Tutafuka hiyo bridge.
Na.
Oh, tunapita kando. Kuna mtu ameona nikisema niko Malindi akaniambia nije kwa bridge ya Sabaki.
Huko huko nyuma.
Oh, wow. Sasa unajua hii maji inatoka kwetu hii. Inapitanga huko kwetu inakuja huku na kwetu kuko kavu inapita huko na alafu tunabaki tukisema kwetu ni kukavu sijui nini. Maji ndio hii huko hata hayatakikani maji huko lakini mengi sana. Wow. Tutakaribia huyo mto karibu kuliko hapa. Tuone ndio hii. Sasa hapa ndio tumeiona tu ya mwanzo na mwisho. I Napenda hizi vegetation bwana. Hizi ni unique hizi. Zinakaa zingine za huko Mount Kenya huko kwa mlima. Tuko pwani bro. Pale ka kijiji kwa kitambo unaona mabati ni brown brown brown. Na hii mradi wa stima unatoka wapi hii main?
Pale mahali umeona Shomani Girls.
Hapo ndio kuna inageneratiwa ama ni nini ni substation.
Kuna station. Substation.
Oh, alafu vikingi vyenyewe zinatoka na huko juu Nairobi.
Malindi.
Zinatoka Malindi. Hizi kubwa.
Eh.
So yani zinaenda Malindi, si ndio? Zikitoka na huko majuu, huko juu.
Zinatoka huku zikikuja hivi.
Zinatoa moto wapi? Moto unatoka wapi wenyewe?
Malindi.
Kwani Malindi kuna kiwanda cha kutengeneza mto?
Ni Malindi kuna hadi airport.
I mean kwa stima, wachana na airport iko. Nauliza sasa kama kuna power generation plant inatoka wapi? Kwa maji?
Kwa maji.
Ah, okay. Sikuwa najua huko wana produce moto yao. Nafikirianga moto inatoka na huko Kindaruma Masinga ikija huku pwani. Ah, hizi forest zinanibamba bwana. Na ni mtu alipanda hii aina ya miti tu inakaa hivyo peke yake. Hii miti inatoa mbao hii.
Hii sijaona imekuwa harvested.
Ah, inakaa tu hivyo maurembo urembo. But sasa iko kwa forest sasa ndio hiyo. Si, ikiwa kwa forest si lazima itolewe mbao. Inakaa tu hapo kurembesha nature.
Alafu kwake.
Sokoke.
Kwake.
Sasa huku ni vijiji za Wangiriama huku.
Kwake.
Ah,
Kama
kwa bonde sasa tunaingia Rift Valley. Unaona hii pia ni mto ama ni bahari? Hii sasa ni bahari, si ndio?
Ni ziwa hiyo.
Oh, ziwa. Imeenda mbali ama ni hapo hapo tu?
Imeenda kama kilomita 4.
Ala. Na ishangi maji hiyo.
Ah.
Ah, sikujua kuna ziwa na watu wanaitumia vizuri sana. Unaona nyanya hapo, mradi wa nyanya zimepandwa hapo. Hizo ni nyanya, huku mboga ni kwa wingi.
Sasa kama naitwa
Jilore.
Na inaonekana kama hiyo maji ni kama ilikuwa inatoka hii mto wa Sabaki tu, si ndio?
Ikijaa huku inapita huku chini.
Oh, inafuka huko inaingia huko na inasimama. Wow. Ina change environment hapa kabisa, ecosystem hapa.
hawa wanatayarisha kupanda, imagine wanalima.
Si unaona wako na pipes, unaona hizo pipes hawa wanalima na maji hawa. Ah. Potholes jamani. Saida, good times.
Yes. Social club.
Social club, good times. Na ni vijijini. Wao nafikiria hao watu wa vijiji hawajui kuwa na good times.
Hata ndio wabaya.
Ndio wenyeji eh? Lakini huku unajua mingi huku ni mangwe, si ndio?
Ah.
Mangwe ndio ziko mingi. Hapa kuna mtu mwingine naye amejitolea naye kuangusha kaboma hapo kakishua. Ajabu ni kwamba sijaona askari kwa barabara. Ingekuwa ni wetu tungekuwa tumepita kama block, kama mara nne hivi.
Anasimamanga tu bahati mbaya.
Ah, wakwetu bwana wanasimamanga bwana kuokota. Inaonekana hii barabara si busy sana. Hata wakisimama hapa hawatashiba.
Najua huku ukisimama wanashika tu watu wa magari za abiria na ni za wakati.
Eh. Aha. Aha.
Asubuhi ndo zinakuja hivi, jioni zinarudi.
Ni za wakati.
So unaweza kuta wamesimama for 2 hours.
Saa washaokota asubuhi na wakaenda.
Hata la
Wametosha riziki ya leo. Riziki. Wah. Kila sehemu iko na dynamics zake. Sababu kwetu unakuta hata saa 7 bwana, jua imewaka. Watu barabarani wanaokota kuokota. Huku kuna mahali kuna nursery unaweza pata miche ya korosho. Korosho. Ah, Ndani ama Malindi town?
Au Malindi
Okay. Ah, nimegundua mawe huko ni mengi. Unajua bei ya hawa mawe? Kwa piece moja wanauzaje haya?
25.
25 bob. Ah, unaona huko kwetu huko Samburu Makina huko tunauziwa moja na 55 kama hiyo. So ile siku nitakuja kama sijabeba,
Si mawe zinatoka tu hapa.
nikija wakati kama sijabeba hapo nabeba hata kama ni 50 kidogo kidogo, jenga tu
Malindi town hata ni 20.
20 bob. Wow. Si mtu hata akinunua mingi 20 bob na 20 bob.
Kilifi hata ni 15.
Kilifi ni 15.
Zinatoka tu hapo Roka.
Oh, yeah. So mtu the best thing aende anunue Kilifi aweke kwa kiroli apeleke. I think that is the way to go. Yeah. Na kwa nini wanatuuzia hivyo akitoa huku anatuuzia 55 na Kilifi si mbali na Samburu Taru hapo hiyo maeneo. Watu wa kujenga, watu wa Kwale, mmesikia hiyo ndio bei ya mawe. Jipange kunini na transport.
Yeah. Jatelo vipi? Mbona umenyamaza nikadhani umekufa.
Jatelo Magogo. Mashamba
Zilikuwa zimewekwa mwanzo. Maybe zitakuwa hata pegs kuonyesha hii plot ya nyuma.
ana watu blacks wakiona kamera wanasubaa.
Sasa ukifanya hivyo hata inaweza kupotea na wiki moja.
Ng'ombe ni hizi ni kama kile basi.
Mtu akipita hata akinunua hiyo pegs ni hivyo. Ndio maana nakwambia sasa hivi venye zimekaa ni jukumu lako
Sasa tumeelewa.
kuweka hizo nini?
Hizo umesikia kwa calls zile za mawe.
Hizo poles. Either concrete ama utengezewe tule tu L. Tule
Ya tule tuele twa mawe tu tunakuwaka tuzuri sana.
ngoja nikuonyeshe kama kuna watu wako US hawajawahi kuja, lakini
Angalia hii video
Sosobora.
ulikuwa umechukuliwa.
that time. Yeah.
Okay.
Huko ni maploti. Welcome to Baolala London, plots for sale.
Huyu ananisumbua huyu. Hii imesema ni YV2. Inakaa phase 3 kabisa. Na hiyo yenye inakaa phase 3 kabisa.
Merchant Company Limited, plots for sale. Wow.
Nitapigia Musa nimwambie
Huko land ni industry.
nahitaji kuweka hizi points.
Land huko ni industry.
I am very much sure hatutaweza kuona points zote.
Kila pahali pande hii land for sale, land for sale.
Tutafika mahali plot ziko, lakini kuona beacon zote not sure.
Alafu
Kuna ingine phase 5.
Phase 5. Uko na phase 5?
moja huko mbili na
Nataka kuona leo. Plot namba ngapi?
Kalkal petrol station. Hata kuna ingine nimeona hapo nyuma.
Yusuf Driver, sababu sisi hatuna
Comprehensive School Kandoni.
tunaweza pangana na wewe tujipange tutengeneze hizi post uje utuwekee,
Sina ubaya.
si ndio? Utakuwa ushaona unajua.
Hata sasa hii kuna mtu amenipigia hapa sijachukua, ako hapa.
I love Weru,
Anaenda phase 5. So nilikuwa hata nafikiria tuende na nyinyi kwa sababu mnaenda phase tofauti, alafu mimi nibaki nimtafute, pengine tutafute pikipiki niende nimuonyeshe.
si Weru Technical College. Kuna maendeleo huko by the way.
Kama mnaweza niruhusu nimbebe, naweza mbebe. Ako hapa.
Tunaenda pamoja, sawa? Sio shida, bado tunaenda phase 5 moja.
Nimpigie nimwambie niko hapa.
Yeah. Si ndio MUTISYA?
Lakini pia isikuwa ni time wasting.
Ako hapa.
Kama yuko mbali, si tunaenda.
Sinamuuliza tu.
Nasema tunaenda left, ni wapi pale mbele?
Hata pause kidogo hapa nimuulize tu ako wapi. Tunaenda tu hivi right.
Sala Gate.
Hello.
Baricho. Kumbe kuna Baricho huku.
Uko wapi?
Baricho ni Wakikuyu. Shafanya maneno yao.
Ah, inakuona.
Wow.
Sasa umesema hapa ndio senda ya barabara kuu. Okay, sawa.
Hii ni FS5.
Nasikia sasa hii ukienda
Hii ya phase 2 nadhani, sijui phase 1.
Hii ni FS2.
hivi unaenda pwani kutokea Kilifi Pwani University.
Uko na page ya katikati ya hii. Ulipiga tu ya juu.
Ukienda na hiyo unatokea Voi.
Nimepiga juu hapa.
Sababu ningejua rahisi sana kama ni 3 na uko na hiyo document hapa.
Ukienda na hii unaenda kwa
Lakini hiyo tu tuko pamoja.
Sabaki Bridge.
Oh, hiyo tu mko pamoja.
So hapa ndio senda ya kila kitu.
Pamoja, tumepakana tu hivi. Alafu hii phase 5 nikachukua baadaye. Musa.
Ah, yani namaanisha hii, yani unaona hapo phase 2 na phase 1 zimeshikana project mbili.
Tuko pamoja. Okay.
Lakini sasa
Hii barabara tena tangu siku
Sasa
Ile unajua kuprotect tunafunga hivi
hiyo.
hii ni Tsavo East National Park, Sala Gate, 67 kilometers.
sasa unajua nilikuwa busy na za mamangu sababu nilikuwa nafuatilia title za mama. Sasa mimi kitu nilikuwa nafuatilia title za home. Kwa sikushughulika na hizi sana kwa sababu nilikuwa naenda kutoa title.
Lakini Yusuf bado tutapangana.
Unaona hizi ni za home. Hii ni ya home sasa hii nilikuwa nashughulika hizi
D-man.
Ah, nyinyi mko sawa.
Huyu ni Mkikuyu huyu, Laikipia Hardware bana.
Eh, ndiye oh, huyu.
Msapere eh.
Eh, huyu ni
Wewe ukitaka kujua Mkikuyu ako wapi, angalia majina.
Laikipia.
Hawajui kuficha white, hawajui kuficha white.
Kwa hivyo ni mtu amefanya investment
Aha,
Ukija huku tafuta jina ya loko ya
kwa
Yo.
huku
ni kweli.
sola moja.
uite.
Sola mingi alafu hapo. Alafu niliona sola
Hata afadhali uite Shakahola ama uite Galana ama uite
Unaona sola ziko hapa mbele tu. So
tuwekea.
Sabaki Hardware, lakini sio Laikipia Hardware bana.
Tutapangana utuwekee vizuri isipotee.
She
okay.
Hatuna time ya survey.
dema shit.
Na hizo pesa hazina maana.
Tuongee na yeye basi.
Huu kila mahali ni land.
Nikanunua kwingine hapa nikajenga.
Welcome to Masai Nursery.
Eh,
Watu wa high end vehicles bana na tourists hapa kwa wingi.
Ai, boda
Hizi ni minazi hizo.
bali.
Eh.
wapi?
Nani? Mimi
Pande gani? Boda Tanzania?
Loitoktok.
Kwa tourism ni kubwa.
Mahali kunaitwa Ilasit. Boda yenyewe kabisa.
Wewe mtu ameanzisha mradi wake na ile makinga. Unaona ile mashine ya ile mawe ya kupress.
Yenye kwa mashamba.
Huku wapi? Huku ni kwa mashamba. Sasa kwanza watu ndio wameanza kujenga.
Hizi ni mashamba, ni maplot hizi.
Huku hivi.
Kila kona pande hii.
Sasa unaona vile pale kunatengenezwa barabara ya railway.
Kuna railway huko?
Railway.
Ha?
Najengwa railway.
Eh, eh.
Utajenga railway? Iende wapi?
Katikati ya Chakama na kuja hivi.
Ala.
Alafu hapa mbele kuna factory kubwa sana ya Mombasa Cement. Hata wamejenga mpaka ukuta umeenda.
Okay. Sasa wameingia paka hao.
Ah ah. Kuna Furio shop hapo.
Na huku
Pori.
Furio.
kutakuwa zaidi ya Malindi.
Oh, Kurio. Oh, eh.
Eh,
Na unajua nao mandriver hawa, naona Kurio hapa.
lakini hiyo university tayari.
Hawa mandriver wanakuanga na mkataba na hao watu wa Kurio.
Kuna university inapita
Lazima umake stopover ndio wakibai upate tip.
imeleta watu.
Upate tip. Unaona hapo wenye wameshona wengi, alafu Kurio. Sasa akiingia hapo driver chai ni bure. Alafu anarudi anaenda kuangalia pale kwa kaunta wamenunua vitu za ngapi, anapata commission 20%.
Umenunua nini? Pesa ngapi hapo?
Kashiba. Wana watu wa ma tour drivers, one time nilikuwa natamani kuwa tour driver bwana.
Tumejaribu. Nairobi na sasa lala
Nilikuwa nikiona ukishika hiyo gari hivi umekuwa milionea. Unabeba wageni kila siku na wamebeba madollars na wanakutibu.
Unalala wapi? Oh, hapa Malindi. Ah, pale mjini.
Kuna jamaa alikuwa wa kwetu alikuwa anafanya na hizo kampuni za tours, alikuwa amenunua mashamba huko kwetu karibu amalize. Kama kuna mtu ambao watoto wamefukuzwa shule, anataka kuuza kashamba, ita Luka. Eh? Kama kuna mahali kuna mtu ako na kesi amepelekwa kotini, anataka kulipa cash bail na nini, Luka ndio anatafutwa, anamlipia, anapewa kashamba. Hivyo hivyo. Na ni tour driver, alikuwa na pesa mpaka My dream was to be a tour driver to hizi nini. But sikuwa nafikiria najua kwamba pengine Mungu alikuwa amenipangia mambo mengi, mambo makuu kuliko haya. Yalikuwa my dream, my childhood dream. Wewe unaona watoto hapo, ala ala, wanapigania.
Napewa switi, biskuti.
Wanapeana sana.
Huh?
Wanapeananga sana.
Sasa hawa watoto watazoeishwa hivyo wakuwe kama zile bambuni, zile mange za Tsavo, zile mange za Tsavo.
Monkey zile za barabara. Hadi vitabu, kalamu, ski.
Hata pesa.
Wawe hata unaona?
Hata pesa.
Mpaka mama.
Wawe hata mama amekuja.
Hata mama wanapeangwa.
Mwache hata mimi nishuke.
Ah ah.
Upewe.
Hata ukishuka utapewa.
Hata sisi tuchotewe kitu bwana.
But money not
Hata sisi tuchotewe kitu bwana.
Salama. Karibu sana.
Wanapeana na wanapewa na watoto pia.
Watazoesha hivi watoto. Si unaona wanaanza, unaona?
Hata wanapeananga mpaka na nini michele.
Unaona? Sikia, unaona wanapanga, wanasimama kwa barabara.
Hata wao wanakaona kamefurahi kako excited.
Watazoea hivyo iwe. Wawe sikia,
Kwani zitaishia huku? Hadi
sikia,
Watakuja mpaka huku.
zitapata.
wawe wazembe kiasi ya kwamba wao wakiamuka ni kuja kuteka hapa barabarani.
Kwanza hao ni wazuri wamepanga hadi line.
washapanga line.
Wamepanga line.
Cheki wenye wanapangana hivyo.
Hapo walikuwa wakitungoja sisi.
Haki hata.
Nyinyi ni wakono gumu.
Sasa wazungu najua nini? They enjoy now, wanachukua video wanaenda kuonyesha venye huko
Wanauza.
Wanasaidia.
sio kuuza, wanaenda kuonyesha kwenye huko Afrika venye tuko beggars.
Oh. Mungu wangu.
Wanacheka, wanafurahi, wanapata content.
Sasa hiyo si ni aibu jamii.
Sasa wakikuja next wanakuja na vitu mingi.
Wanapewa wakichukua video. Ungeangalia hapo ungekuta huyu kumbe hii mbio yote huyu alikuwa anakuja kwa property yake, plots ndizo hizo, Sunfield nini. Wow.
Sasa hiyo barabara ndio inaenda hapo kwa hizo solar plant.
Oh.
Oh, juu last time tuliona hiyo.
Kuna solar plant hapa.
Si unaona hii stima? Hii ni ya solar.
Na unajua mimi sasa, oh yeah.
Unaona imetoka kwa solar.
Na unajua na huko ndani pia huko Kwale hii ingine huko na huko tunajengewa mradi kama huo wa solar. Na tunadistributiwa kama tu stima.
Hii ni power.
Gani ni bango?
Timboni Special
Boni special.
School.
So hii stima huku ni imetoka kwa solar energy.
Mtawekewa tutoke ni kama hii ingine ya Kenya Power.
Hata imeshauzwa Kenya Power. Unajua mtu anatengeneza alafu anaikodisha kwa
Anauzia. Hao ndio wanasambaza, yeye analipwa wholesale. Wao wanasambaza retail. Na mradi ndio hiyo, naona kiroli kinaendelea kutengeneza. So huko kuna maendeleo by the way. Na hii ita open huko.
Angalia kunaendelea. Hii ni power.
Yeah, hii ni power, ni watu wana install hizi stima, power lines. Unaona?
Alafu pia hii ndio
Ona venye hiyo inavuruta, unaona venye iko mzito. Kumbe inakuanga kubwa hivi ukikaona hapa juu ni kembamba lakini juu ni
Ukiona juu ni ndogo, kitu ni kubwa sana.
Mungu atusaidie tuendelee mpaka stima.
mzito.
Amen. Lakini itafika.
Si ndio hii sasa ishafika sasa.
Ndio hii tayari imefika.
Ni kazi kwenu sasa mchukue. Na hizi ni maplots, maplots.
Si unaona watu wamejenga pale.
Maplots, maplots wadau. Ai, leo tumekuja kuangalia project ya maploti huku na nafikiri mnaona maendeleo. Sasa msianze kuniuliza ile maswali yenu mnaniulizanga huko kuna stima, huko kuna nini? Angalia hii cable bwana. Angalia venye naroliwa bwana. Hey. Oh, wow. Check. Check venye naroliwa tu hivi. Nikiroli ndio kinavuruta. Alafu sasa inakuja kupandishwa. Ni mzito nakwambia hiyo kamba. I wish tukirudi nitasimama kando. Tutasimama kando tukaribia hapo tuone. Wow. Huku ni Malindi bwana, you guys mnasikianga tu leo nawaonyesha live live.
Kilifi County.
Ni Kilifi County. Kumbe Kilifi iko na maendeleo, alafu Kasaurina unaona venye kana shuka, kana paa. Ako akasikia kana paa, kana shoot very fast. Makaa ndio hiyo.
Shapata.
Hizi ni korosho hizo. Ni korosho hizo. Hizo ndio nataka Masai ng'ombe ama hiyo ni ya waria. Cheki tu mbuzi huko, alizi mbuzi huko zimeanza kuwa afadhali, unaona ngala.
Hawa wana black.
Ha? Hawa hana black. Tule kule mjini huko ndio tulikuwa tu black na ni tudogo. Sasa hizi ni mbuzi zenyewe kabisa. Unaona watoto wanakambi hapo kama Tsavo. Kama wale mandugu, wale makazi wa Tsavo. Ng'ombe ziko. Ah, hiyo nafikiri ni colonization mambo leo. Hiyo ni new colonialism. Sasa watu wanapile hapa, wanapanga laini hapa for handouts.
Cheki hizo ng'ombe.
Sasa hiyo ndio napendanga sasa. Mali iko hapa sasa. Kando na hizi vitu zingine mali iko hapa. Lakini huko hakuna chakula, unaona huko wamekonda.
Hadi si kama wa kwetu.
Lakini mbona wanahamisha eh? Wanapeleka wapi?
Sawa, wanaenda kunywa maji ya.
Wanayapeleka kwa maji. Oh, wow.
Unaweza katikati kuna mtu wako nyuma.
Naona na hapa tu potholes. Namuona.
Hiyo driver kijoo hii kwake inakuanga ya muhimu sana. Lazima niwe na kuanga na worry what is behind me more than what is ahead of me.
Stima imefika hadi.
Because mwenye ako ahead of me ananiona tukikutana, lakini huyu ako nyuma unaweza kuepa hivi mguzane.
Plot yako ya phase 5 ni namba?
Sijui hata nimesahau.
Uko na receipt?
Musa, ukiuliza Musa atakupatia.
Nataka tuanze na hiyo phase 5.
Shamba kuna siku pekee mchana.
So phase 3 hiyo zenye ziko mingi tutakuja tuingie na hii hapo hivi. Unaona?
Hodari phase 3.
Tutakuja tuingie hivi.
Hii ni phase 3 na 4.
Tuendaje?
Twende. Sasa tuanze
Sasa tunaenda hiyo pale.
Fahari Gardens.
5 ndio tukitokea tu.
Sawa.
Fahari Gardens hiyo sasa ni Fahari Gardens 50 by 100, 1 acre, 7 acre. Wow. Wow, Chakama yenyewe ndio hii mpaka Chakama. Chakama Primary. Chakama Primary. Guys, huko ndio tuko sasa leo. Lapi all the way from Malindi. Kiona ngamia naona Duale.
Sikupata
Ah, hizo ni ngamia hizo. Fanya U-turn. Alafu hapo ukitaka kuona huko ni maplots almasi. Kipekee wa tours nao ndio hawa. Tulia tulia. Anapigia kelele sasa. Sawa, wanapitwa.
Tutafuta kuingia pale kwenye hiyo culvert.
Wapi?
Na hapo amefika huyo mama. Kuna barabara ya chini hivi.
Ah, si waende sasa.
Miti zetu.
Tunaingilia wapi?
Hapa kwenye hii green hapo mbele ya hiyo
Hapa hivi.
Miti zetu zetu.
Hapa hivi. Hapa kuna barabara kweli? Road to nowhere.
Twende hivi.
Huh?
Unafaa kuenda hivi.
Oh, tunapitia hapa chini. Oh, okay. Oh, yeah. I'm getting now. Kwa najaribu kufikiria hapa tunapita wapi. We are off road now. Tumeingia sasa porini. Na huko ni kuzuri kwa kujenga kwa maana kuna mawe tayari. Unaona hii mawe? Ukichimba foundation unatoa hadi kwa hapo. Hapa unajenga juu, na unajenga nyumba strong sana hapa juu foundation iko on a rock. Ile ya Biblia alisema mtu alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa hapa nyumba yako utakuwa umejenga juu ya mwamba, sio juu ya changarawe.
Ya mwamba.
Uko poa by the way, like this kind of soil vegetation. We mama, anza, usisubirie watu, anza wewe. Utaona majirani watakuja, watakuja sasa, watachangamka.
Ndio wengine wakuje.
Unajua watu wa Kenya wako kama zile, unaonanga zile wildebeest zile zinafukanga Mara River huko, zikikuja zikitoka Serengeti, wanaweza jikusanya hapo karibu siku moja
Sasa sijui maji inatoka wapi.
Wanangoja mmoja
nzima, wanangoja moja tu waingie, hata kama kuna mamba wote
Najua
zote.
hapo, hata wana confuse mamba, nashindwa atashika gani aache gani. Yo wanaingia kamoja ni, na wanaweza hata tanguliwa na kaswara, kaswara tu kaingie, ama zebra. Wale wengine wote ni chumbwi chumbwi chumbwi, wanafuka ng'ambo ile ingine. Cha tumefika and we are pulling aside.
Eka 50 pale Sabaki.
Huku ni mmesema huku ni Chakama. Huku ni Chakama Malindi. Kuna mlima hapo. Hapo kuna mlima. Kumbe Coast kuna wanga na milima. Kuna mlima. And then plots ziko hapo. Hao ni wageni wangu walinunua wakiwa diaspora. So we are coming on the ground. Hizi beacons ziko loose. So kama hiyo nataka kujengewa. So yani ndio hii, wale wanataka mashamba huku, you can now link up with me ni kuintroduce sasa kwa wenyewe sasa. Hao ndio wenye maplot. Ida hataki kamera leo, amesema akiona sema tawe. So guys, mlikuwa mnaniuliza tunaenda wapi hiyo safari yote, this is our destination. Hii inaitwa Hodari Homes, na Hodari Homes they deal with properties. Kama hii ni plot ya I think ni 50 by 100. Kutoka hapo mpaka huko naona the next beacon, then ni hapo na kwenda sasa. Ule ndio agent wao sasa, nataka kuwaonyesha. Alafu huyu mama ni neighbor, tumempick hapa along the way pia, hata na ako na place yake na plot yake hapa. So they are in phases, kuna phase 1, phase 2. Hata ile kule mnaona huko hiyo reddish reddish, huo kubwa sana. Mimi napenda mchanga wa red sana. Mimi if I were to buy here, I would prefer hiyo. Na kuna ingine ng'ambo ile kule mnaona, lakini sasa hapa hii ni loose soil, hii ni cotton soil, sema cotton soil hii. Hii cotton soil hii, ukitaka kujenga hapa mpaka ufanye excavation, mpaka ufanye excavation ndio sasa uanze kujenga. Hii mchanga inakuanga loose, alafu hii wakati kumenyesha ni sticky sticky, hiyo unaweza kwama hapa, unaweza kunyesha hapa hata tukose kutoka hapa saa hii mpaka tuache ku dry. Wow. So guys, kama kawa niliwaahidi kwamba nitakuwa nikiwaletea videos back to back, back to back. Leo hatuko Kilibasi, leo tuko Chakama. Chakama ni Malindi, ukiingia ndani tumeingia 50 kilometers from Malindi town ndani, na block ya kwanza tulianzia at 45 kilometers. Kwa hivyo hizi ni lands, huku ni lands za kununua. Yule mtu anataka kuwa na property cost na nini, unajua watu waliishi wako na mashamba, especially watu wa up country wengi hawana mashamba, kama watu wale wako huko town Mombasa, Kilifi, nini. Kama unataka affordable land iko huku na huku unaona kunakaa forest, but in near future huku kutakuwa kumejaa jaa kabisa, and then itakuwa ni zile za I wish I knew. Mbona nilikuwa nasikia kuna mashamba na huko ndani yo, kuna hapa mbele kuna mega project ya stima ya solar, na at the same time Tsavo East imeanzia tu hapa. Ukiingilia hapa nimeona ni kama 67 kilometers unatokea Voi, unatokea Voi. Kwa hivyo unaweza ingilia Voi, si lazima uende Mombasa ndio kama ama uingilie Mariakani utokee Kilifi kama. And so guys, I'll be bringing more information kutoka sehemu mbalimbali kuhusu sehemu mbalimbali, ndio muweze kuona wale go getters wale wanasema, "Ah, I have to get something for myself." Just feel welcome. Huku watu wengi hata wale wamenunua huku ni diaspora, watu hawajai kuona, hawa wamenunua wakiwa diaspora, and then ndio wamekuja kuonyeshwa. So we are checking tuone tu identify land yao mahali iko. And yes, ile ingine ni history. Ukinunua property hapo ni cheap. Otherwise wakinunua ile wakati walikuwa wanunua miaka ya hapo mbeleni, plot 50 by 100 ilikuwa hivyo na nasikia ilikuwa 40K. Saa hii iko over 100K and it's appreciating day by day. Wakati wewe utakuja kukuta ziko 300, 400, and then it's good kujipanga mapema. Unajua hata ukinunua plots, parcels kadhaa hapa, una hold. In the future zita appreciate, udispose zingine upate pesa. Kwa hivyo ni pesa yako umeinvest inaendelea kugrow. And this is the best way to grow money ni land, ni investing in land. So guys, wakati nikionyesha mashamba, me I know what my intentions are, Maybe you may not understand this right now, but later in future utakuja ku understand. Zile pesa unakalianga weekend moja unapiga sherehe, maybe uko na plot. Na ukifika Kilibasi pia uko na shamba, and then with the time things will be good on your side. Zile pesa unaweka saa hii zitakusaidia in future. Wakati utakuwa huna nguvu, pengine wakati utakuwa huko katika hiyo job yako, wakati biashara yako itakuwa ikiyumba yumba, una dispose ya kitu, unaongezea biashara yako. So utakuwa unakuta kwamba maisha iko poa. So tuko Chakama, ikiwezekana nitahoji huyu jamaa ambaye anatuonyesha huko, yani agent wa hizi maplots. Nitamuuliza kama ako willing aniambie 1 2 3 tips na aniambie hata bei ikiwezekana. Hapa tuko 46 kilometers ndani ndio tufike Malindi. Alafu sasa hii ni stima hii inawekwa hii, haki ya Mungu, hii waya ni nzito. Hiyo ni project ya stima inaendelea. Naona akiwa hapa juu nafikiria nika hiyo kitu ni thick. Hii ni kama 1 inch, ni 1 inch pipe, ni 1 inch thickness. Alafu sasa hii ni ya chini ama ni ya wapi? I don't know. Hiyo ndio roll ile inaweka. Thickness ya hiyo waya ni inchi 1, ni saa.
Mpaka sasa hivi mmelala?
Massive project ya stima. Na hivyo ndio tumefika Chakama, na wacha tutokelezee ng'ombe kama huko ni
Lakini mbona hizi zimekonda? Kisiwalete Kilibasi.
huko hakuna malisho huko, si kama Kilibasi
Sasa huku ni kunini?
Silipa pia sasa hii
zimenona juu nao.
Zangu zimenona na
hakuna nini.
Kilibasi unajua mashamba ni makubwa na ako na malisho kama kitu kingine.
sijawahi konda. Haya, hizi
Hawa watu nao
Hizi
hapana.
wanaweka
sasa unaona hizi ukinunua sasa hizi utauziwa chini kidogo.
safi.
Ukipeleka Kilibasi
Yaani sisi ni ng'ombe.
anasema hataki kuona kamera.
Oh.
Ukiona kamera they behave that way. Hizi sasa ununue cheaply huku uende zinaona Kilibasi.
Hey.
Ukienda kuuza unaweza make hata double.
Lakini walai Kilibasi zimenona, mashallah.
Ah, Kilibasi wacha tu. Huwezi kuona mbavu hizi. Unaona vitu zimejaa ni matumbo kubwa kubwa. Na unaona hizo na zingine, hizi si kwamba ni kama wanahamisha, si kwamba wanapeleka kwa maji. Hizi ni kama wanahamisha sehemu ingine mahali kuna chakula.
Na hizi wanahamisha zinaenda mahali ingine.
Ama zimenunuliwa.
Ziwezi kununuliwa pamoja na tundama.
Na unaona wamekuja hadi na mbuzi na kila kitu.
Ukiangalia zile zimenunuliwa mingi zinakuanga na fresh, alama fresh. Zile zimenunuliwa zinakuanga alama fresh aidha ya rangi.
Hizi wanahamisha hizo.
Hizi ni kuhamisha, unaona hata kondoo na tutoto.
Utaniambia hizi ni za mchezo.
Sasa ambao wanaona.
Yeah.
Au wanaenda kutafuta chakula.
Hizi zinahamishwa mahali kwingine kwa malisho.
Oh, maybe huwa wanachanganya.
Wanatafuta kule karibu na bahari kule ambao hakuja cheki.
Ona kakandama kadogo maskini.
Na tunakuanga tusupu tukiwa tudogo, unaona?
Kidogo ni
Tunakuanga kama tutoto.
Kila kitu ndogo ni nzuri.
Tunakuanga kama katoto. Kazuri times.
Oh, hii ni katoto.
Pesa peke yake ndio si mzuri ikiwa ndogo.
Walai.
Ikiwa ndogo
Ai, ai, ai.
Too cute.
Sasa hapa ni miaka ngapi ndio kae kubwa?
Enyewe hapa sasa
Mwaka
Eh.
wataingia hapa ama ni kwa mtu hapa ni mbaya.
Nini?
hapa hawezi weka. Hao ng'ombe ni mingi sana.
Wengi sana hao watapita hii town wapeleke na huko.
Sasa wataenda
Kuna mahali unakuta kuna mahali wamekondisha, hata wanaweza kulisha po forest hao wanakuanga wajanja sana. Unajua Wasomali saa hizi ndio kusema wakiwa wanaongozwa na akina
Na wanakuwa na connections kubwa sana.
si wakuje tu Kilibasi.
Duale, serikali karibu top positions ni zao, wako connected bwana.
Kilibasi
Huwezi nguza.
Unaona mchanga hiyo mahali utanunua?
hapa.
Wako
Oh, mchanga hapa na mawe. Kwanza nzuri ni kujengea na hiyo mawe. Nasikia ya Saida.
Eh?
Kujengea na mawe ndio poa.
Ah, hiyo ndio tutafanya haki kwa sababu zangu kwanza, hebu niambie zangu, hata sasa hii tumepata bahati kuziona.
Hizi pipes wanang'oa.
Kuna mbili already zimeshatolewa.
Na mbili already zimeng'oka. Na zinang'olewa na nini?
Unaona hao ng'ombe kama hivyo. Sasa ikipata nafasi ikikanyaga hivyo ipitiwe na kama wanne watano wakiwa wamepanda juu yake.
Hizo ng'ombe wakanyanga wakiwa wengi inatoka.
Inang'oka.
Inakuwa mbaya sana.
Hii town ndio inaitwa nini?
Baulala.
Tulitoa mama hapa.
Asi nilikuwa hapa, nilikuwa nauza uji ikaishia.
Tulitoa mama hapo.
So tukushikisha hapa.
Atwende niwasindikize.
Ah, sawa sawa.
Utatupia uchi kombe moja moja.
Leo sina haraka.
Ana uji
Sasa ni
Amemaliza.
ameuza.
chapo zimebaki.
Ameisha.
Hizi ndio uji.
Unataka uji?